Halo.
Hey.
Mambo?
Safi mzima.
Safi kwema.
Safi. Mbona ufiki sasa? Mimi nimekusubiri hapa.
Si unajua tu ile boya lilikuwepo. Linakaa tu nyumbani.
Mambo inakuwa sasa?
Hapa nataka nikampange huyu boy, hawezi hata kufurukuta na wala hawezi kufanya lolote. Nikimwambia tu mimi lazima nisikilize.
Fanya hivyo basi chap chap namna hiyo.
Basi haina shida lazizi wangu eti. Nakupenda.
Haina noma. Unasikia?
Mm.
Inatakiwa ufanye haraka haraka maana yake yani hapo mimi nimekusubiri muda mrefu sana, mpaka nachoka mwisho.
Basi usijali nakuja. Si unajua tu boya sijui hata hana lolote. Kimoja tu chale. Nikikuona tu nalizika sana na enjoy. Mume wangu tu basi tu mradi tu.
Unataka kuniambia wewe jamaa kumbe ni kimoja chale? Ndio hivyo basi mpenzi. Fanya chap chap jinsi kama hivyo sasa.
Basi haina shida bebi wangu, sawa.
Haya mateso nayopitia nimeshindwa kuvumilia.
Nakupenda sana. Haya.
Mke wangu changamoto, hatuli nyumbani, mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa mwili ganzi.
Mume wangu, nimepigiwa simu, nimepewa taarifa mama mdogo anaumwa, hana mtu wa kumpikia wala hata kumkorogea uji, hata kumchotea maji hayupo.
Na mami.
Nilikuwa naomba niende nikamuone.
Mama mdogo anaumwa?
Ndiyo, anaumwa.
Mama ghafla?
Ghafla.
Huyo ni mgonjwa. Inabidi uende ukamuone, tena ufanye haraka sana, nenda kamuone.
Basi ina shida mume wangu.
Sawa sawa, tena ufanye haraka. Nenda sasa hivi, fanya haraka sana, nenda kamuone.
Basi haina shida.
Sawa.
Haya mateso nayopitia nimeshindwa kuvumilia. Mke wangu changamoto, hatuli nyumbani, mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa. Haya mateso nayopitia nimeshindwa kuvumilia. Mke wangu changamoto, hatuli nyumbani, mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa mwili.
Sio, mbona umechelewa hivyo wewe mpenzi?
Jamani, si unajua tu mume wangu kule, si unajua natafuta staili ya kumwaga. Unajua ile boya tu.
Ah, mbona wewe unazingua? Yaani umenikalisha muda wote hapa ni mimi mpaka naboeka, yani niko peke yangu tu.
Jamani, naomba unisamehe basi mpenzi. Sawa.
Okay, fresh. Vipi sasa mambo yangu wewe, si unajua tena.
Eh, usijali. Si unajua tu ile limengo hata halijui kwanza kimoja tu chali. Nikija kwako wanaelewa show. Unatoa show kweli kweli.
Okay, basi twende basi ukanipe mambo yangu, si unajua tena.
Unajua tu bebe wangu.
Mm.
Ukanipa tu chap chap, si unajua?
Twenzao, haina shida.
Eh.
Yeah. Haya mateso nayopitia nimeshindwa kuvumilia. Mke wangu changamoto, hatuli nyumbani, mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa mwili ganzi, nimejaa simanzi. Ndoa oh, ndoa, ndoa chachu, ndoa.
Jonas, asante sana kwa penzi lako. Nimefurahi pia nimeenjoy.
Nishakwambiaga achana na huyo jamaa, shida unamng'ang'ania sana.
Unajua tu nyumbani lazimisha kuolewa, wakati mimi kwa sasa sitaki.
Kwanza mimi nakupenda sana, show zako nazielewa. Si tukae hata wiki moja mimi.
Unazielewa? Eh, jamani bebi wangu jamani.
Yeah.
Mwa.
Ni wewe kwanza yani. Ah. Achana naye basi uje tukae hapa.
Si unajua tu nyumbani wamenikazia kama nini.
Ni kitu gani bwana eh? Kozi.
Sasa fanya hivi. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisindikize basi kwa mama mdogo.
Viki siuende tu bwana.
Jamani kipenzi, jamani, naomba basi unisindikize kwa mama mdogo.
Unajua mimi namuogopa mama mdogo wako.
Hapana, huwezi kumwogopa, mimi nipo, nitakutetea. Nitajua jinsi ya kuongea.
Ah basi kwa ngoja nichukue shati.
Basi haina shida. Hodi.
Karibu. Ah, mwanangu Viki.
Kabe.
Karibu mwanangu, karibu.
Asante mama mdogo.
Chukua kiti huko.
Basi sawa mama mdogo. Jonas, karibu kiti.
Karibu.
Asante. Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo mama mdogo, za hapa?
Nzuri za siku.
Nzuri.
Karibu, naona una mgeni.
Ndio, nina mgeni mama mdogo, na rafiki yangu. Jonas, huyu hapa ndo mamangu mdogo.
Ah. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo.
Karibu baba.
Asante.
Karibu Viki.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Za huko utokako?
Ah, salama tu. Habari za hapo?
Njema, wazima huko?
Ah, wazima.
Mama hajambo?
Mama jambo, sijui nyinyi huko.
Sisi hatujambo. Karibuni sana.
Asante.
Tunamenyamenya karanga hapa.
Za mbegu mama mdogo?
Hamna, za mboga tu.
Za mboga. Na baba mdogo kaenda wapi?
Ametoka.
Ametoka? Toka muda mrefu?
Muda tu akatoka.
Ah, na wadogo zangu?
Wameenda zao kuzurura huko.
Basi sawa.
Viki.
Abe.
Mama, nilikuwa naomba niwakimbie kidogo.
Mbona mapema sana?
Ah, kulikuwa sehemu nilikuwa naenda mara moja, sasa nilikuwa nataka niwahi kidogo. Nilikuwa namsindikiza tu Viki, nimejua nyumbani kama hivyo.
Lakini ungesubiri hata chakula babangu.
Chakula maana nitakula hata siku nyingine, hata sijali kabisa.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Jonas, hapa ndo kwa mama.
Nashukuru sana kupajua hizi.
Basi sawa. Nikutakia safari njema.
Ah, tuko pamoja.
Basi sawa.
Mwanangu Viki.
Abe.
Huyu nani?
Mama mdogo ni mkweo.
Mkwe?
Ndio.
Sio kaletea matatizo?
Hapana. Sasa mama mdogo, nimekuja nisaidie jambo moja, sawa?
Jambo gani?
Naomba nimpigie mume wangu simu. Nimemdanganya nikamwambiaje unaumwa. Sawa? Yaani hapo nitetee. Nikimpigia simu niambie mama mdogo hapa ongea naye ni mgonjwa. Wewe useme hivi naumwa, babangu niko hapa naumwa na hali mbaya. Sawa? Tumeelewana?
Kwa hiyo tena itakuwaje?
Ndio hivyo, niko kwa mkweo kule. Nikamdanganya.
Sawa, ila yakitokea matatizo.
Hapana, mama mdogo hawezi kutokea. Maana nimeshampanga kwa nikamwambia kwa mama mdogo anaumwa.
Basi sawa.
Haina shida. Nipigie simu.
Halo?
Eh, mambo.
Safi, habari za mida?
Safi, kwema.
Kwema, umemkuta mama mdogo anaendeleaje?
Mama mdogo anaumwa, hali yake sio nzuri.
Bado anaumwa?
Ndio.
Aisee, tatizo nini?
Sijajua, maana nimemuuliza hapa anasema mara si malaria, mara si nini, hata sielewi elewi.
Ah, okay. Mpe mama niongee naye.
Basi sawa.
Halo baba.